Kama mweupe moto mweupe, nyeusi hivyo hivyo, inawaka moto. Niulize mfano. Wengine hapa ni wakubwa labda kuliko hata mimi. Ulishaona wapi kuna kiwanda cha shanga Tanzania? Ulishaona wapi? Sasa ndo watu shetani alivyo mjanja amehamisha urembo. Alipoona watu wameshindwa kuvaa zile shanga vitambi vile wameshindwa sasa hivi. Sasa amehamisha, wengine wanapewa kwenye vikoi, wengine wanapewa kwenye viatu. Hivyo hivyo. Naona kabisa wewe ushahidi kabisa. Wengine wanavaa kiunoni. Yaani urembo mpaka wapi? Kiunoni. Na kazi ya shanga ni malango ya kuzimu. Ndio maana mganga yeyote lazima atumie shanga. Yoyote na mchawi yeyote. Yaani akivaa ile shanga ndio inampa dira. Kwa hiyo kama mganga anafunguliwa atapewa shanga nyeupe. Shanga nyeupe maana yake ni giza. Sasa wewe ndio umevaa unayo, najiuliza. Umetoa wapi hiyo shanga? Hayo majini yanafanya kazi kulingana na moto ulio nao wa shanga. Sasa umeshindwa kujipamba nje, umejipamba kiunoni.
Sema.
Sio hivyo rahisi. Yaani vitu ambavyo leo hii tunakamata kwa Yesu, maana unakuta watu wengi wanaanguka na nguvu za giza. Maana wana fursa ya vitu vyao. Yaani unakwepaje hilo eneo? Uliza mfano. Unakwepaje? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa ni ufahamu wa neno la Mungu, kutambua makusudi ya Mungu na kuwapa watu ujanja kukwepa hali ya nini? Ya nguvu za giza. Nguvu za giza zinatumia urahisi sana. Sijaelewa vizuri. Kumbuka hata Ayubu anaposhambuliwa na shetani, shetani alitumia mawazo ya Ayubu. Sio mradi tu alishambulia. Yaani Mungu aliposema unaweza kumjaribu, usiguse roho yake. Mungu aliporuhusu tu, shetani akaangalia Ayubu, asema Ayubu hapa, asema anawaza mali. Pigo likaenda kwenye mali. Pigwa. Akiwa anarudisha asema tena, akaanza asema hapa anaenda kwa watoto. Piga kwa watoto. Maana yake kila unachokiwaza kwenye maisha yako ndipo ule mlango wa giza unaingia hapo hapo. Damu ya Yesu ikutetee na ikusaidie. Tumefungwa bila kufahamu. Ziko roho za giza hatujui hata kidogo. Hao maajendi wapo. Na mchawi anapojifundisha uchawi lazima aanze na zile shanga avae. Kwa nini anavaa shanga? Ni utambulisho wake. Na zile shanga baadaye zinageuka kuwa manyoka. Anaweza kugeuza. Kwa hiyo mtu ana vitabu vingi vya mashanga, lakini sasa hivyo ni manyoka anayo. Wako wachawi makundi manne. Kundi la kichawi kubwa ni mtu ambaye anaweza kuua na kufuga msukule. Ndio kundi kubwa la kwanza. Kundi la pili ni mchawi ambayo anaua, hawezi kufuga msukule. Huyu kundi la pili. Kundi la tatu ni mchawi ambayo yeye kazi yake kutengeneza matirio ya kuanga. Yaani mtaalamu sana mkoa mzima ni mchawi, lakini hajui kuloga, yeye ni mwangaji. Na anatumia mbinu nane za kuloga, za kuanga. Kuna lungu ambao wanatumia wanafungua mlango. Mfano, mwanadamu mzaliwa wa kwanza ana nafasi kubwa sana ulimwengu wa roho, wa nuru na wa giza. Mzaliwa wa kwanza anapokufa wanachukua ngozi ya mzaliwa wa kwanza. Wanatengeneza lungu kubwa ambalo linapakwa mafuta ya mtu wa mzaliwa wa kwanza. Alafu ile ngozi inafungwa kwenye ile mpini wa nini? Wa ile lungu. Kwa hiyo akifika pale anakuwa na kigoda cha miguu mitatu. Anakuja pale anapiga akiwa mbali. Akipiga tu hodi, akipiga chini hivi, mlango unafunguka. Lakini wengine wanatumia kigoda hicho hicho kurudi kinyume nyume kuja kwenye mlango. Akigusa kama kaliko uchi, alafu anaita fulani, unakuja unafungua, alafu anaingia. Na anapoingia wakiwa saa 5 au saa 6 wanafunga nguo nyeusi. Ndio maana unaona kuna nguo nyeusi. Nguo nyeusi maana ni giza. Akifunga hapo mlangoni, watakuwa watu wanapita nafikiri mlango umefungwa, lakini hakuna mlango uliofungwa. Ni nguo nyeusi imefungwa pale. Na hakuna atakaye amka ndani kwa nyumba yenu. Na wakati huo nilikuwa na fimbo ambayo nimeifunga, nimefunga ngozi ya mzaliwa wa kwanza. Fimbo ziko mbili nimeunganisha. Hiyo fimbo ilikuwa inaweza kukusanya viti. Nikiingia nyumba ya mtu nakusanya viti na Wanakaa wote, baba na mama, watoto wanakaa hapo, na wauliza swali, mnataka kujenga nini? Wanasema wakiwa wako uchi. Maana tunafanya kao kwenye nyumba yake usiku. Sasa mwenyewe una kinyoka kimoja anasumbua tu, wewe mchawi, mchawi, mchawi. Mchawi mmoja Uganda. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.